Bwana Nasoro, Yanga kwema?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Yanga bingwa, lakini ukiangalia wenzenu washaanza kuijenga timu yao, inaonyesha kwamba inakuja kuwa ya moto. Thank you kwa Che Malone Fondoh, lakini chuma kimeshuka. Rushine.
Uzuri wa Simba mwaka huu hajatuletea wachezaji, wamekuja kutuonesha vipini.
Hiyo na
Kuna tofauti wachezaji wakuja kucheza na wachezaji kuja kuonesha vipini. Simba wametuletea wana mitindo. Kwa sababu kwenye ligi yetu sisi hatujawahi kuona wachezaji wamevaa vipini, ila mwaka huu tutaona wachezaji wanavaa vipini. Kwa sababu mchezaji wa jana kama umemuona katambulishwa hapa akatoboa. Kwa hiyo kwenye ligi yetu ndio atakuwa mchezaji wa kwanza anakuja anavaa kipini. Kwa hiyo naona hata sauti yake itakuwa ya kubana.
umemsikia?
Mimi sishangai, nitaona kwa Simba lazima wamuone yule mchezaji bora. Ila kwa Mamelodi Sundowns yule mchezaji Galasa. Ligi ya South Africa. Ligi ya South Africa ndani ya msimu mmoja, sawa, kuna mechi 30.
Hiyo
Katika mechi 30 yule mchezaji kacheza mechi 4.
nne tu.
Hapo wenzetu wanakuambia wameenda kumsajili mchezaji bora. Hii kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Hata hizi sajili zina utofauti kati ya Simba na Yanga Afrika. Yanga wamesajili wachezaji waliowatambulisha wote, hakuna mtu asiowaona. Wamecheza shirikisho na wengine wamecheza ligi za Tanzania. Hakuna mtu asiowaona ubora wao. Unaenda kusajili mtu kaka majeruhi. Sawa, wewe unaenda kumsajili alafu unataka kuja kubishana na Yanga Afrika. Tutaona mu.
Itakuwaje kwani?
Mimi niliona kidogo hawa kwa vile sasa hivi washaanza kelele kelele. Yaani kama vile mtu amezimia akaamka. Mimi niliomba TFF kwenye ngao ya jamii mechi ya kwanza sisi tucheze nao wao.
Ili
Ujue wakitaka kujua timu yao mwaka huu wamesajili vizuri, lazima kipimo wapate kutoka kwa Yanga Afrika.
mechi ya kwanza ianze na nyie kwanza.
Ya, kwa sababu wakipata kipimo kwa Yanga Afrika ndo watajua timu yao msimu ikoje. Kwa hiyo sisi tunawahitaji tuwape kipimo.
Ndio nataka.
Ya. Haina shida yoyote. Sisi tunawahitaji.
Na kikosi chenu kitu.
Tena kama wanapenda, maana barua tumewapa ila kujibu hawajajibu. Kama wanapenda tupige mechi mbili kwanza kabla ngao ya jamii. Tupige siku ya mwananchi ka, tupige siku ya Simba Day pa, au tusubiri ngao ya jamii.
Na hapo mkidufuliwa hapo inaonyesha kwamba Simba bora.
Hawamo. Yaani ukiwapiga mbili hizi mechi mbili hizi, piga siku ya mwananchi, piga siku ya Simba Day ngao ya jamii hawaji.
Nyinyi mkidufuliwa
Simba hawana timu ya kuifunga Yanga she wangu.
ndio hiki kikosi kinajengwa.
Sasa wewe unajenga kikosi na kati Yanga anaziba mapengo. Si yale yale.
Na yeye anazima mapengo anatoa.
Yeye wewe umesema anatengeneza kikosi. Si ushaelewa? Yanga anaziba mapengo. Katika first 11 ya Yanga Afrika. Katika first 11 ya Yanga Afrika wanaoanza kaondoka mtu mmoja tu, Khalid Aucho.
Na chama.
Chama alikuwa anzi Yanga. Chama alikuwa anakalia ubao. Aziz Ki kaondoka, ligi inachezwa. Simba anaenda kubanguliwa chuma mbili, Aziz Ki hayupo. Kwa hiyo huyu mtu mimi sijamuhesabia. Mimi nimekuhesabia first 11 aliondoka Yanga ni Khalid Aucho tu.
Basi. Peke yake.
Ya, walobakia wote wapo. Kwa hiyo Yanga inafanya maboresho.
Kwa kutoka DDH kuingia Barakonte.
Susha katoka Khalid kaingia Musa Balakonte.
Na huku pia katoka Che Malone Fondoh kaingia Rushine.
Huku katoka Che Malone Fondoh kaingia Kipini.
Kumbe.
Ya. Huku katoka huku Yanga Afrika. Katoka Musonda kaingia Kouma. Mtu hatari huyo, jezi namba 8 mgongoni, miaka 21. Yanga Afrika. Kutoka Mali hapo. Fundi mmoja, yaani kama mtu anataka kumjua fundi wakamuulize Kamara Berkane, Kouma nani?
Namuelewa kumbe.
Kwani hujaitizama mechi ile? Hiyo mechi niliitizama mimi, ndo maana nikwambia huyo mtu hatari. Niliitizama mechi kati ya timu ya Kouma na wale Berkane. Sawa, yule Kamara alienda ovyo ovyo akachukua kidari afu katulizwa kwa mguu wa kushoto kaanza kwa mguu wa kulia. Yaani mambo hapo Yanga Afrika. Hapo pili kuna kitu kimoja shehe wangu. Yanga hajawahi kuipoteza jezi namba 8 ndani ya maisha ya Yanga Afrika.
Yanga hajawahi kuipoteza jezi namba 8. Miaka yote jezi namba 8 Yanga wanavaaga mafundi.
Ndio maana wakoseaje hapo.
Hawakosei. Jezi ya Yanga kwanza alianza kuivaa Seklojo Chambua. Shehe wangu huyo mtu Seklojo Chambua sio mtu hatari.
Wacha kwa kweli eh.
Ndio maana akapewa Chambua.
Ah, ndio maana.
Alivyotoka akavaa mtu mmoja anaitwa Waziri Maazi, wakampa jina anaitwa Mendieta. Jezi namba 8 na kuzungumzia. Alivyotoka Waziri Maazi alivaa mtu mmoja anaitwa Geoffrey Boni. Wakamalizia jina wakawa wanamuita Mwandanje. Jezi namba 8 Geoffrey Boni, jezi namba 8 akaivua kwa Haruna Niyonzima, watu wakamuita Fabregas. Haruna Niyonzima anaivua jezi namba 8, jezi namba 8 anaivaa Alidi ya Ucho, tenki la mafuta.
Thanks.
Wenyewe kwa wanaliita tenki la mafuta. Leo Alidi ya Ucho anaivua jezi namba 8 anaenda kupewa kwa umma.
Sio mchezo.
Yanga hawakoseagi kumpa mtu jezi namba 8. Tunawaambia mashabiki wa Yanga wakae wakaiangalia jezi namba 8 inaenda kutumika vipi.
Itakuwa ya moto inaonekana.
Si ndio maana nikakwambia jezi namba 8 Yanga hawajawahi kuipoteza. Jezi namba 8 Yanga hawajawahi kukosa kumpa fundi. Jezi namba 8 anaenda kupewa fundi. Mwaka huu unaenda kuangalia burudani. Kwa Pacome Zouzoua unaangalia burudani, ukija kwa Kouma unaangalia burudani. Yaani kama unakula ugali unakauka mkononi unaangalia Yanga Afrika.
Acha bwana. Hizo burudani hizo.
Hizo burudani za Yanga Afrika, na Yanga Afrika tumezoea sisi lazima zipigwe sambusa za nyama, alafu baadaye tunashangilia goli. Hauwezi zikakosa kupigwa sambusa za nyama alafu ukakosa kushangilia goli.
Gusa achia twende kwao.
Hey, sasa hivi tunakuja sambusa za nyama, zinapigwa sambusa za nyama, maana inapigwa pasi pale, inapigwa pale, ikirudi pale imetengenezwa sambusa za nyama. Alafu baadaye inaenda kutafutwa goli. Yanga Afrika hiyo.
Hivyo vitu wanafanya wenyewe.
Ya. Yanga Afrika kama daladala, akishuka mtu anakwenda mtu.
Hiyo Yanga hiyo.
Kwa hiyo sisi hatuna presha nao. Sisi tunawajua kikifika kipindi hichi ndio chenye furaha kwa Simba.
Kipindi hiki.
Ya, kikifika kipindi hichi cha usajili, Simba ndio wanakuwa na furaha na wanatabasamu.
Furaha kwa sehemu gani hapo?
Sehemu ya kudanganyana.
Kubali.
Kwa sababu angalia mfano jana katambulishwa mchezaji. Kila mwana Simba ukimkuta anakuambia jezi mzuri. Haongelei mchezaji. Anakuambia jezi mzuri au husikii?
Nawasikia.
Kwa sababu mchezaji hawezi kumuongelea kwa nini? Hawajamuona.
Yes, wanavaa.
Umeelewa? Lakini wanaizungumzia jezi mzuri, hawamzungumzii mchezaji. Ndio kuna tofauti kati ya Simba na Yanga Afrika. Sisi kuhusu jezi tushazoea.
Ndio.
Kuhusu jezi sisi hatuwezi kukuambia jezi ya Yanga itatoka mbaya au nzuri. Sisi tunajua jezi ya Yanga ikitoka quality.
Ah, mnaelewa.
Tunajua. Yaani Yanga wana swala la jezi hawakoseagi, ikitoka quality. Wao ndio wanaanza hii mwaka huu nzuri, ila wanaoneshaga jezi kwenye Instagram mzuri, ukizikuta mkononi hazivaliki. Nilitukanwa kutumia YouTube yako.
Sana.
Simba walivyoweka namba 6 kwenye Instagram yao. Nilikwambia sio Faisal Toto. Na Muli nikatalia.
Ule
Nilikwambia wanaenda kuingia mkataba na
wina. Nani ubeti
Betway. Kweli si kweli?
kweli.
Kwa hiyo umekubali maneno yangu, nawaambia na kuambiaga kila siku ndani ya Simba mimi kuna machawa wangu.
Kubali umenipiga tena.
Ile niliongea peke yangu na nilikugea, nitakupa hela hela umeikosa tena. Na labda nikwambie wasikudanganye. Feitoto kwenda Simba haiwezekani.
Namba 6 ile bado. Alafu jana unajua Ahmed Ally wakati anaongea zile ile Betway wakati anahitaja pale huko anacheka tu. Unaona kukavyo kuna kitu fulani bado pale.
Anacheka. Anacheka kwa sababu ameshawadanganya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Simba wakaingia kwenye mfumo, si ushaelewa? Wakaingia kwenye app ya Simba, kitu walichokitegemea mashabiki wa Simba tofauti kitu walichoenda kukutana.